Tumekutana hapa mjini Dodoma kwa shabaha kuu mbili. Shabaha ya kwanza ni mafunzo ya viongozi wa vijana waliochaguliwa kwa maana ya wenyeviti na makatibu kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini, kwa maana ya viongozi wapya. Lakini pia tumekutana kwa ajili ya kikao cha kamati ya utendaji ya Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Pamoja na mambo mengine, tumejadiliana kwa kina juu ya usalama wa raia wa nchi yetu ya Tanzania, na tukiangazia kwa mapana yake mauaji ya kutisha yaliyotokea Dar es Salaam ya mjumbe wa sekretarieti ya chama taifa mzee wetu Ali Kibao aliyeuawa kikatili na kutupwa Ununio Dar es Salaam. Lakini pia tumeangazia utekaji, kupoteza na kuua watu mbalimbali, matukio ambayo yanaendelea na dunia imelitazama hilo na kulinyoshea kidole nchi yetu ya Tanzania. Pamoja na mambo mengine, tumeangazia kupotea kwa vijana wetu Dionizi Kipanya, Deusdedith Soka, Frank Mbise na Jacob Mlai. Hawa watatu walitekwa Dar es Salaam na wamepotea sasa kwa zaidi ya wiki mbili. Lakini pia tumeangazia kupotea kwa kijana mwenzetu Shadrack Chaula. Huyu ni yule kijana aliyechoma picha ya rais akahukumiwa kwenda jela ama kulipa milioni 5 kama faini. Sisi vijana wa Tanzania, bila kujali itikadi za vyama vyetu, tuliungana kuchangia fedha za kuhakikisha kwamba tunamtoa kijana wetu gerezani, na badala yake baada ya kutoka gerezani kijana huyo amepotea sasa. Ikumbukwe ni yule aliyechoma picha ya rais. Jambo hili ni lazima Watanzania walielewe kwa kina kwamba kijana aliyechoma picha ya rais akahukumiwa kwenda gerezani, kijana huyo baada ya kumlipia faini amepotezwa. Yaani ilikuwa heri angebaki gerezani, angekuwa hai pengine, kwa sababu hatujui huko alikompoteza kama ni mzima ama amekufa kama mzee Ali Kibao. Kwa mantiki hiyo, baada ya mjadala mpana, kwa kauli moja tumekubaliana kuunga mkono tamko la chama lililotolewa na mwenyekiti wa chama. Sisi kama vijana wa Chadema tunaunga mkono kauli iliyotolewa na mwenyekiti wetu wa chama kwa niaba ya chama chetu. Kwanza, kwa kuwa jeshi la polisi la nchi yetu ya Tanzania na idara ya usalama wa taifa wamekuwa watuhumiwa wakubwa wa masuala ya utekaji, tumekubaliana kwa kauli moja, hatukubaliani na tamko la rais la kuelekeza jeshi la polisi kuchunguza matukio ya utekaji katika nchi yetu. Badala yake tunaunga mkono kwamba Scotland Yard ya Uingereza ichunguze matukio yote ya ukatili yanayoendelea. Jambo la pili ambalo tumekubaliana kuunga mkono kauli ya chama ni kwamba wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao kwa miaka 2 walikuwa na wajibu wa kulinda raia, ila wameshindwa for 2 years na rais anawatazama tu, waachie ngazi, waondoke. Tunamtaka Waziri Masauni awajibike, IGP Wambura awajibike, DCI ambaye ni mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Ramadhani Kingai awajibike. Na kama rais angelikuwa na masikio ya kuwasikia Watanzania, uteuzi wa Ramadhani Kingai ulipigiwa kelele sana na Watanzania. Alichagua kukaa kimya, alichagua kunyamaza. Watu wenye akili na wenye hekima walijua safari ya Ramadhani Kingai sio ndefu Kwa sababu ndiye mmoja kati ya maaskari waliopika kesi ya ugaidi ya mwenyekiti wetu wa chama. Rais hakutaka kuwasikia Watanzania, ndiyo haya tunayoyaona. Pia tunapendekeza, tunaunga mkono azimio la DGIS, mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa, na yeye aweze kuachia ngazi. Ndugu waandishi wa habari, jambo la nne, sisi kama vijana wa Chadema Taifa ni kundi la vijana ambao mwanzoni kabisa kabla matukio haya hajakithiri sana, tarehe 2 ya mwezi wa 7 tuliwaita waandishi wa habari makao makuu ya Dar es Salaam na tukazungumzia masuala ya utekaji. Kama mtakumbuka, ilikuwa tarehe 2 ya mwezi wa 7 tuliwaita Mikocheni tukazungumzia masuala ya utekaji. Na wakati ule tulizungumza, lilikuwa ni baada ya tukio la kutekwa kwa kijana mwenzetu Sativa. Tulitoa wito IGP ajiuzuru kuanzia siku ile. Tulitoa wito Masauni ajiuzuru kuanzia siku ile. Tulitoa wito mkuu wa polisi wa kituo cha Oysterbay ambako Sativa alilazwa kwenye yadi za polisi, tulitoa wito na yeye awajibishwe. Rais alitujibu vijana, tunaamini rais alitujibu. Katika vyombo vya habari alienda akasema watu hawatekwi katika nchi, ni drama tu, ni drama tu. Kama vijana tunaamini kwamba kama rais angechukua jambo hili kwa uzito mkubwa, Mzee Ali Kibao leo asingeuawa tangu tarehe 2 ya mwezi wa 7. Kama rais angelikuwa serious tangu tarehe 2 ya mwezi wa 7 tuliposema leo wakina Soka kina Dionisi Kipanya tungalikuwa nao. Kitendo cha rais badala ya kuchukua hatua akaita media na kusema zile zilikuwa ni drama, uzembe ule ndio umepelekea leo mauaji ya mzee wetu Kibao na kupotea kwa vijana wenzetu. Sasa kwa kauli moja, kama vijana wa Chadema tumeazimia na tumeunga mkono azimio la chama kwamba it's a time Samia must go. Jambo lingine ni kwamba vijana tumeazimia kwa kauli moja kuunga mkono tamko la chama kwamba kufikia tarehe 21 ya mwezi wa 9 vijana wenzetu waliotekwa ambao ni Dionisi Kipanya, Deusdedith Soka, Frank Mbise, Jacob Mlai, Shadrack Chaula na Kombo Mbwana aliyoko gerezani, hawa wawe wamekwisha kupatikana uraiani. Hawa wapatikane uraiani, ama wakiwa hai ama watupe miili yao tukazike kama wamekwisha kuwaua. Na kutokana na kukithiri kwa mambo haya, chama kimetoa maazimio kwamba ikiwa haya mambo ambayo tunayadimandi yatakuwa hayajatekelezeka, basi tarehe 23 ya mwezi wa 9 chama kimeazimia kutakuwa na maandamano. Viti wa mikoa yote ya vijana na makatibu wao, tumeazimia kwamba kila mkoa wa Tanzania utaleta vijana waandamanaji Dar es Salaam wasiopungua 5,000 kwa ajili ya kupigania haki ya kuishi kwenye nchi yetu.
Na katika hili kila kijana anapaswa kuja na hisia zake, aje na morali zake, aje na mzuka wake utakaosaidia kuionyesha dola kwamba we are tired. Ni ruksa kuja na hisia zote. Wako wenye hisia za uchungu, za hasira, naruhusiwa kuja nazo, naruhusiwa kuja nazo. Na katika hili, kwa kuwa mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya chama na katibu wangu Kaunya ni mjumbe wa sekretarieti ya chama, vijana wanapendekeza na wamenituma niende kwenye kamati kuu ya chama nikapendekeze maandamano ambayo chama kimepanga kufanya tarehe 23 ya mwezi wa 9 yawe ni non-stop demonstration.